Kwa heshima naomba nikukaribisha hapa mbele bwana. Ndani ya wiki hii na siku yenyewe tarehe 6 tukupigie makofi mengi sana, tunajua kabisa umahiri wako mkuu. Naomba nikukabidhi jukwaa hii.
Shukrani sana. Bwana, mimi nitawasalimia tu awali. Meza kuu itifaki imezingatiwa, wanahabari wote kwa ujumla. Nina mengi sana rohoni, lakini kwa kawaida kule jeshini huwa tunatangulizaga askari wa miguu, sisi wa mizinga tunakuja nyuma. Kitenge njoo. Anza hapa.
Ndio. Bana, ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi.
Subiri. Tuna askari mwingine wa miguu anatakiwa aanze. Dalavida, Dakota, njoo.
Ndio.
Njoo. Njoo.
Ni kweli, ndio.
Njoo askari wa Mwamvuli. Tunaenda kwa mipangilio Chumvi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunaenda kwa mipangilio. Huyu ni Mkongo aliyezaliwa Tabora eh?
Ndio.
Mbona nichapishia? Achele kuuliza uliza. Kishaulizwa sana sasa wewe unataka kukandamizia au usifanye hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Ndio.
Umeniita?
Ndio hivyo mnogeshaji wewe.
Ah. Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga na tuko vizuri. Labda kuna style ya kutambulisha wachezaji, si niseme ama tanyofolewa.
Wataiba wale, wataiba.
Watachukua eh? Wamevurugwa. Maana yake mpaka wamesema wao wako legelege, wako hoi. Kwa hiyo sina sababu ya kusema sana, labda niwaambie tu kwamba ile energy iliyotumika mwaka jana ilikuwa ni 30%. Sasa ya mwaka huu inaweza ikavuka 30 ikawa 50. Sasa kama ile ya 30 uliona ilikuwa vile, hiyo ya 50 itakuwaje? Yeah, ndio hicho tu. Unasemaje?
Bana, umemsikia hapa Misi Dakota, mmoja ya wanogeshaji hawa siku hiyo ya Jumamosi, siku ya wananchi. Kwa hiyo sisi watatu tumejipanga vizuri kabisa na tutawatambulisha kwa kishindo kabisa wachezaji wa Young Africans, na tutainogesha shughuli yenyewe, maana shughuli unajua hainogi bila kunogeshwa, na wanogeshaji ndio sie, kama alivyosema na mwenzetu ni Zembwela. Sasa mimi ni chumvi, Zembwela ni ndimu na Dakota ni pilipili. Karibu, karibu ndimu.
Ni kawaida sana watu wengi wamezoea na kuweka kichwani kwamba kwanza niwaondoeni mashaka, kuweka kichwani kwamba pilau mboga yake ni kachumbari. Kachumbari si mboga, ni kinogesho eh. Kwa hiyo pilau litalika tu. Tunawakaribisha siku hiyo, pilau litalika. Waswahili wanasema pilau dagaa ni watamu sana ikiwa usikilizi harufu ya pilau kwa jirani. Sasa sisi tutakuwa na pilau letu pale, wanaendelea kula dagaa wao wale tu. Niwakaribishe sana watu wa Yanga. Na kama ilivyokuwa ada, Dakota ana dogo, Chumvi ana dogo, mimi sina dogo. Ukitujumlisha hapa, nilikuwa nataka niwaambie tu wana Yanga, mara kadhaa wamekuwa wana wasiwasi, Zembwela Majimaji ya Songea au Moro United. Majibu yanakuwa wazi kila wakati ninapoitwa katika hili jukwaa. Nyeupe ni nyeupe, mimi niko wazi kama vazi la Kaaba. Tukutane vizuri sana pale uwanjani. Na hii niwaambieni tu, siku zote, siku zote. Dakota amewaambia kwamba ilitumika 30% eh? Mwaka jana nilikuwa niko safari, nilikuwa niko nje, nilikuwa nina donge kweli kweli, kwa sababu nilikuwa naiona ile timu kama ningeongezeka pale sijui mngekuwaje. Kwa mara ya kwanza nafikiri mlimuona Kitenge akikata kiuno, ni jambo ambalo halijatokea. Dakota alikuwa anajitahidi kumuongoza huyu ndugu yangu kama mimi, maji ya gogo sisi hatuogi. Sasa niwaambie wana Yanga wasitie shaka na wala wasiwe na punje ya wasiwasi wowote. Watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Waujaze ule uwanja kama ambavyo ilivyokuwa ada. Nakumbuka mara ya kwanza tunafanya hivi watatu ndio tulizalisha lile neno la mwananchi Dakota lile.
Sasa safari hii nafikiri itakuwa zaidi ya vile. Rafiki yetu alikuwa analitia kidogo kigumizi, ile inaendelea tu vile vile. Wananchi!
Beauty beauty. Asante sana.
Asante sana, naona mambo yatakuwa moto kabisa yani. Tumeongeza pilipili, sio? Embe chukuchuku naye rangi yake mnaijua, si ndio? Inaweza kaa ikapendeza pale, si ndio? Eh? Haya, sasa naomba ni waelekeze kwenye ratiba yetu ya wiki, matukio mbalimbali. Tumeanza leo Jumatatu na uzinduzi huu wa wiki hii kuwatambua wasanii, washereheshaji, na vile vile katika maelezo yetu tumeelezea kuna watu mashuhuri ambao wanaingia ndani ya nchi, timu shindani ambayo tutapambana nayo, mabingwa wenzetu Vipers. Na leo pia tutaanza kutembelea vyombo vya habari. Nembo yetu mnaiona hapa kwa ukubwa, kwa udogo, labda mnaweza kuangalia bango zote kupitia social media zetu, vyombo vyetu vya kijamii. Tutazindua nembo hii rasmi kwenu, mtaweza kuiona. Nadhani mmeona katika siku hizi mbili tatu tunavyowasiliana, basi kila mmoja ataweza kuinyakua pale akaiweka kwenye status yake, story zake, tukaieneza nchi nzima. Nchi hii ikawa njano na kijani kikamilifu, ikawa beauty beauty huko. Siku ya Jumanne ndio siku muhimu sana kwetu, ambapo ndio tutazingatia utoaji kwa jamii. Tuna shule jirani ya makao makuu pale Jangwani, nayo inaitwa hivyo hivyo Jangwani, shule ya sekondari ya wasichana. Tutakuwa tuko pale kuweza kutoa mahitaji maalum kwa ajili ya kwanza shule. Shule hizi huwa zinahitaji mbali na mgao ambao wanapata, lakini wanahitaji rims, wanahitaji kalamu na visaidizi vingine kwa ajili ya kiofisi na pia na walimu. Lakini pia tunazingatia msaada kwa wasichana wenye mahitaji maalum, na haswa katika kipindi hiki kumekuwa na msukumo mkubwa sana wa kuweza kusaidia wasichana na pedi za kike, sanitary pads. Kwa tutakuwepo pale na mizigo yetu tumesheheni. Naomba kama mtakuwa na nafasi wananchi muweze kujitokeza na nyinyi na chochote kile ambacho mnaweza mkiwiwa, na tunawasisitiza tuwe pamoja pale Jangwani, shule ya sekondari, karibu kabisa na makao yetu makuu. Kwa kusema hivyo, tunaomba pia baada ya kuzindua wiki hii kwa siku ya leo, tuwahimize wananchi popote pale mlipo ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, katika matawi yetu muanze kutengeneza program zenu kama matawi, muweze kuifikia jamii kwa namna ambayo mnahisi itakuwa ina ufanisi kwenu. Na tunaomba sana muweze kutupa taarifa makao makuu, tuweze kuonyesha mshikamano wetu wananchi katika wiki hii nzima. Hilo tunaomba sana, sio swala la Dar es Salaam. Tutathamini sana ushiriki wenu popote pale ambapo mtakuwa ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Siku ya Jumatano ndio siku muhimu sana kwa mdhamini wetu mshirika CRDB Bank PLC.